Simba against Al Ahly tuliona clever football, lakini pia Simba wanaondoka wiki hii kwenda Sudan. So Simba wako vizuri sana. Ukiangalia midfield power wako vizuri, dangerous balls wako vizuri. Ukija kwenye creativity final third wako vizuri, high quality combination play wako vizuri, quality finishing final third wako vizuri, passing and pressing wako vizuri. Ukija kwenye passing opportunity wako vizuri, beautiful passes wako vizuri. Ukija kwenye teamwork goals wako vizuri. Ukija kwenye crossing pass au cross ball wako vizuri, through ball pass wako vizuri. Ukija kwenye two touch shot wako vizuri, long football pass, long pass football wako vizuri. Ukija kwenye bullet cross wako vizuri, lofted long pass, lofted pass football wako vizuri sana. Ukija kwenye long through ball wako vizuri, lofted through pass wako vizuri. Lakini pia ukiangalia curl pass football kwenye wings wako vizuri, lakini pia the bend pass technique kwenye midfield na wings wako vizuri sana. So naweza nikasema JKT lazima wapambane. Hii mechi ni ngumu sana kwao, kwa sababu Simba ukiangalia against Al Ahly, ile mechi ilikuwa ngumu sana na Simba walipiga mpira mkubwa sana na mpira mzuri sana, clever football. Lakini pia ukiangalia mechi ile Simba attacking speed ilikuwa nzuri sana. Lakini pia Simba kwenye tough balls walifanya vizuri. So naweza nikasema JKT lazima wapambane. Simba wako vizuri sana.
Juzi nimeona video inasambaa ile kapendeza.
Ndo zimekuleta leo. Utapata.
Alafu mishusho vitu tu vitu.
Hapo lazima kichunga shamwambia. I have don't.
Anaweza kamzuia yule kitu.
Wala.
Chache sana ambazo ziko.
Picha zangu zina sheki. Hatutendei haki kabisa.